Anguka. Kuna saa, kuna kitu. Nilikuwa naongea na mwanangu mmoja kutoka Moshi. Alitetereka kidogo, ni baadhi ya watu ambao nilihudumia tu kwa njia ya mtandao. Akamwambia, baba, nilipoanguka maadui zangu walifurahi. Walidhani sitainuka tena. Kwa akaja tukaomba, tukaomba, Mungu akafungua mlango akapata fedha. Akawa ameenda Dar es Salaam kuchukua mzigo. Anasema wakati nimerudi, ninaamini nimefika sokoni, nimefungua mzigo wangu, wale adui zangu wote waliokuwa nafurahia kwa sababu ya mtaji kuisha na mimi kurudi nyumbani, walipoona nimeanza, ni kama wote walikasirika na nyuso zao zikaanza niangalia kwa hasira. Nikaambia, acha nikwambie mwanangu, yamkini hata wewe walifurahia anguko lako uliposhuka walifurahia, lakini neno la Mungu linaniambia hivi, nijapoanguka ewe adui yangu, usifurahi juu yangu, niangukapo Bwana atakuwa nuru yangu, niangukapo nitainuka tena. Ninakutamkia katika jina la Yesu, Mungu akupe kuinuka tena mwaka huu katika jina la Yesu. Malango ya uchumi wako yakainuke, malango ya biashara yako yakainuke, malango ya ndoa yako yakainuke, malango ya baraka zako zikainuke katika jina la Yesu. Sema fire, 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 fire. Sema fire. Ni kawaida. Halo? Ni kawaida siku zote. Ukitaka ukujua wanaokupenda ni akina nani, utawatambua pale kile ambacho ulikuwa unakifanya kimekwisha. Ukajikuta ulikuwa na mtaji, mtaji umeisha. Ulikuwa na biashara, biashara imeisha. Hapo ndipo utakaowajua marafiki zako ni akina nani, na hapo ndipo utakapojua adui zako ni akina nani. Acha nikuambie, kwenye hizi siku 5 mahali hapa, Bwana anaenda kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Nasema Bwana anaenda kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Nasema Yesu anaenda kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Nasema Yesu anaenda kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Nasema jambo jipya linatokea. Hebu simama juu, nabii amefika. Wakati anaingia juu ya madhabahu, hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele tena katika jina la Yesu. Wakati nabii wa Bwana anaingia, sijasikia makofi na vigelegele vingi jioni leo, maana ni jioni ya kupokea unabii wa maisha yako, ni jioni ya kupokea unabii wa maisha yako, ni jioni ya kupokea ukombozi wa maisha yako. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya moto wa Mungu jioni leo. Ongeza makofi na vigelegele. Man of God, naomba njoo moja kwa moja huku karibu. Hebu mpigie Yesu makofi kwa ajili ya huyu mtu wa Mungu. Hallelujah.
Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Ramashokala badamos klamanda silagaba. Sharamakozila mantarabosa yaria. Rima kontala masurabaka. Makozakarabayandala debosh. Makosaka. Mimi nipungue. Do you have that? Ramakoshakataraba. Ramondele moshaka. Lisu karabakosa. Lemokatarama.
Hebu inua mikono yako juu.
Wastahili Mungu wetu, wastahili, amen. Wastahili Mungu wetu, wastahili, haleluya, wastahili Mungu wetu, wastahili, amen. Oh, ni nani kama wewe? Ni kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Jehova, wa kutuinua kama wewe ni nani? Mponyaji kama wewe ni nani? Wa kutuinua kama wewe Jehova, mtetezi kama wewe ni nani? Ni nani kama wewe Jehova? Oh, wa kutuinua kama wewe ni nani? Oh, mtetezi kama wewe ni nani? Ni nani kama wewe Jehova, wa kutuinua kama wewe ni nani? Mponyaji kama wewe ni nani? Mtetezi kama wewe Bwana. Oh, nasema
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Nasema
hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Nasema hakuna,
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 hakuna mwingine
kama
wewe Bwana.
Nasema hakuna,
hakuna mwingine kama wewe Bwana. Inua mikono yako juu. Anza kumwambia Bwana Yesu hakuna mwingine kama wewe. Mwambie Bwana Yesu jioni ya leo, siku pili ya kongamano hili, mwambie Yesu hakuna mwingine kama wewe. Mwambie Yesu niko tayari kupokea. Fungua kinywa chako, kila mmoja fungua kinywa chako. Just open your mouth and begin to pray. Just open your mouth and begin to pray. Eleza Mungu kile unahitaji akufanyie. Eleza Mungu kile unahitaji akutendee. Mwambie Mungu kile unahitaji katika unabii. Mwambie Mungu kile unachohitaji katika unabii. Mwambie Mungu kile unachohitaji katika unabii. Kile unachohitaji katika unabii. Mweleze Mungu. Mweleze Mungu. Mweleze Mungu. Just speak. Ongea kwake, mwambie. Mwambie nini unataka. Nini unataka? Mwambie nini unataka. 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 Rapako shakaraba. Rapako shekeleba. Rikataramashoka. Rabababa shakaraba. Rabababa sheke. Raba shakaraba. Remakoto robo shekerebe. Rapako sakaraba. Rimakataraba shaka. Rebo shakataraba. Rekamande rebo shaka. Rekataraba.
Uko mahali hapa, mbingu ziko mahali hapa, malaika wako mahali hapa, wako tayari kukuponya leo, wako tayari kukusaidia, wako tayari kukuokoa. Rikamanda rabashaka, rikamanda raboshakataraba, makorama, mekarama, mokorama, mekarama, mekarama. Embu kalia kiti chako, embu kalia kiti chako, kalia kiti, alafu inua mikono yako juu. Ukiwa katika hali hiyo ya maombi, ukiwa kwenye hali hiyo ya maombi, kalia kiti alafu inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu kila mtu. Inua mikono yako juu kila mtu. Kila mtu inua mikono juu. Rapa kosha karaba. Inua mikono juu kila mtu. Inua mikono juu kila mtu. Mungu yuko mahali hapa. Aliniambia leo yuko tayari kuponya. Aliniambia leo yuko tayari kufungua watu. Aliniambia leo yuko tayari kuokoa. Aliniambia leo yuko tayari kukusaidia. Aliniambia leo yuko tayari. Na tayari kuna malaika wako hapa, wanataka kumgusa kila mtu, wanataka kumsaidia kila mtu. Achilia moyo wako mbele za Bwana. Rikamando rabashaka. Kuna malaika yuko hapa, anagusa moyo wako, anagusa maisha yako, anagusa familia yako. Kila kilichoibiwa leo kinarudishwa. Yaliyoibiwa na palale, madumadu na nzige yanarudishwa. Rakamande raboshaka. Inua mikono yako juu. Sema, e Bwana Yesu. Inua mikono juu kabisa. Inua mikono juu, sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa nafasi ulionipa ya kuwepo katika kongamano hili. Kwa jina la Yesu, sema nimechoka. Yale nimepitia ni mengi sana. Yale yamenirudisha nyuma ni mengi sana. Yale yamenikatisha tamaa ni mengi sana. Sema, e Bwana Yesu, siku ya leo ninachoomba, ninaomba unisikie. Sikia dua yangu, sikia maombi yangu, sikia dua yangu, sikia maombi yangu na unisaidie katika jina la Yesu. Kila mtu, kila mtesi na adui yangu aliyeiba furaha yangu akaondoka nayo, leo aiachie. Sema kila aliye hapa kuniangamiza angamie yeye. Kila aliye hapa kuniua afe yeye. Kila aliye hapa kuharibu maisha yangu yake yaharibike. Sema kila aliye hapa mimi nipotee, yeye apotee. Sema kila aliye hapa kusambaratisha baraka yangu, sema apotee. Sema apotee. Sema apotee. Sema apotee. Sema apotee. Sema apotee. Kwa jina, sema kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako, sema, e Bwana Yesu, naomba unisaidie. Ongea kwa nguvu, sema, e Bwana Yesu, niko tayari kupitia ibada hii, nipokee. Sema najiunganisha na malaika watendao kazi katika madhabahu haya. Sema najiunganisha na malaika watendao kazi katika madhabahu haya, na kila aliyenifunga kwa kupitia nguvu za giza, uchawi na mambo mabaya, walioninenea mabaya, walionikusudia mabaya, waliotaka maisha yangu yaharibikiwe, Bwana Yesu, siku ya leo itumie kunisaidia katika jina la Yesu. Sema ninawakemea wabaya. Sema asante Yesu kwa kuwa leo unanifungua katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi mazuri ya utukufu. Mpigie tena Yesu makofi ya utukufu wake. Shika mkono jirani yako, mwambie karibu utafunguliwa. Sema amen. Tunamshukuru Mungu wa madhabahu haya ya mtumishi wa Mungu Apostle and Prophet Daniel, ambaye Mungu amemweka katika mji huu wa Niniliu, Bomang'ombe Magadini. Amen.
Kuna watu watavuka. Lakini bado kama nilivyowaambia jana, kesho tuna ibada ya hatari sana. Ibada ya kuua wachawi na matatizo yote ya kichawi. Ukiona mtu aseme amina ujue amerogwa sana, anatakiwa kufunguliwa. Sema amen. Funguo yako tunayo, kwa hiyo usiogope. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu hii neema itatembea. Leo ninatamani tutabiri sana. Kwa hiyo tutatabiri sana leo. Na Mungu yuko tayari kukusaidia. Sema amen. Sema amen. Kila aliyetamani mabaya kupate, hayo mabaya yatamgeukia yeye mwenyewe. Sema amina. Kongamano hili kama nilivyoeleza jana, furaha yako lazima irudishwe. Sema amen.
Amen.
Furaha yako lazima ifanyeje?
Irudi.
Irudishwe. Sema amina. Sema amina. Na mtu wa Mungu, sio muda mrefu, na huo muda umeshafika. Mahali hapa pameshakuwa padogo. Mungu anaenda kufanya mji wa Bomang'ombe kusikia sauti ya kinabii. Amen. Amen. Na mimi nataka nikwambie, kwa sababu leo tutakachofanya, tutamwombea mtu, alafu kuanzia Jumatatu aanze kuyaona matokeo. Jumatatu ile wiki nyingine, Jumapili, kuna watu watakuja na shuhuda hapa. Asiyesema amina naona kama amekuja kuturoga. Kwa hiyo Jumapili ijayo kuna watu watakuja na shuhuda. Kwa sababu kiwango ambacho utatendewa sio kiwango cha kawaida. Na yoyote aliyekunenea maneno mabaya ya kukuchafua na kuharibu maisha yako, inabidi aanze kupigwa kuanzia leo na kuendelea. Sema amen. Sema amen. Naomba niendelee mbele kwa sababu ya muda. Pale nilipoishia jana, naomba niendelee. Nilikuwa naongelea, sorry. Nizana ameniongelesha. Sema amen. Somo langu linasema roho za kichawi zinavyoweza kuharibu furaha katika familia. Ndicho nilichokuwa nafundisha jana. Sikuwa nimeenda mbali sana, nilikuwa niko karibu. Kwa hiyo natamani ikiwezekana Mungu anisaidie nianzie pale. Kwa nini tunazungumza sana wachawi? Mimi naitwa Nyota Saba, kero ya wachawi. Napenda sana ninapoona wachawi wanakereka. Kwenye familia yetu kulikuwa kuna mchawi Gagula, anaroga mpaka unasahau jina lako. Unajua wewe hujarogwa, ila kuna mchawi anaroga mpaka unasahau nini? Jina lako. Yaani unasahau kama unaitwa Esther. Unasahau kabisa. Sema amen. Na nilikuwa katika hiyo familia ya watu waliorogwa sana. Na nikagundua wachawi hawaogopi wewe umeokoka, hawaogopi chochote. Kwa sababu nimezaliwa kwenye familia ya wachungaji, baba yangu ni mchungaji. Lakini wachawi hawakuogopa hiyo. Katika hiyo familia ya wachungaji, mchawi alikuwepo mule ndani na akaroga familia nzima. Lakini Yesu alipotokea kuniita akaniambia, wewe ninakutuma na fimbo, basi ukaikomboe familia yako. Kupitia mimi familia yangu ikapata amani na furaha na ikaanza kuenjoy. Na ndivyo nataka na wewe uliyekuja hapa, kupitia wewe familia yako ipate amani na furaha na ianze kuenjoy. Anayesema amina, Mungu amtendee katika jina la Yesu. Anayesema amina, Mungu amtendee katika jina la Yesu. Kwa hiyo nilikuwa katika hiyo familia, sema amen. Lakini Mungu alitusaidia. Yule mchawi Kigagula alipigwa na sasa hivi hata katika uso wa dunia hayupo. Natamani anayetesa familia yako katika uso wa dunia aondoke kabisa. Aliyefunga uchumi wako katika uso wa dunia aondoke kabisa. Na wewe ndio nitakupa hiyo silaha ukamwangushe aliyetaka kuangusha familia yako.
Rusha mikono juu, sema fire. Kwa hiyo jana nimeanza, lakini leo naomba nianze sasa upya. Jana nilisema namba 1, uchawi ni nini? Nikasema okay, kumbe tulikuwa pamoja eh. Haya, tuenze. Jana nilisema uchawi ni nini? Asante. Ya, darasa langu jana lilikuwa vizuri. Nilisema uchawi ni silaha kubwa sana ambayo shetani anaitumia kuangamiza maisha ya watu. Sema amen. Nikaeleza nikasema ndio maana watu wengi maisha yao yameharibika. Shetani anapotaka kuharibu maisha ya mtu, nikasema anatumia silaha ya wachawi. Anapiga mchawi, anapiga watoto wako, mchawi anapiga ndoa yako, mchawi anapiga mume, mchawi anapiga ukoo, mchawi anapiga kila ulichokuwa nacho. Na kikisha pigwa kila ulichokuwa nacho, sasa mlikuwa mmeenda juu, mnajikuta mmerudi chini. Unajua uchawi unazuia mtu kuendelea mbele. Sema amen. Ndio maana kuna watu mngekuwa mmeshafanikiwa zamani, lakini kila siku napambana na kitu kile kile. Naelewa eh? Kila kitu napambana na kitu nini? Kile kile. Hauendi mbele. Kila siku, kila siku ndoa yako haina maongezeko kwa sababu kile kile mnapambana nacho tu, mnapambana kutokuelewana. Mnapoanza kupata mambo mazuri, mnapopanga sasa mwanze kuwaza vitu vingine, ile ile roho ya kutokuelewana inarudi tena. Kwa hiyo mnajikuta kila siku mnarudi nini pale, mnakuwa hamna mengine mnayoyawaza zaidi. Mnachowaza ni jinsi gani mtaifanya ndoa yenu iwe na amani, jinsi gani bebi wako atakupenda, jinsi gani atafurahia watoto. Sema amina. Sasa hiyo ni kazi ya uchawi ambayo ni kuharibu au kuangamiza maisha ya watu. Kwa hiyo hautawahi, na ndio maana ili ushinde lazima upambane nao. Tuko hapa leo sio kula pilau, sio kula ubwabwa, sio kufanya chochote. Tuko hapa leo kuhakikisha hawa waliokufunga tunapambana nao, asibaki hata mmoja katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa hiyo uchawi ni silaha ambayo shetani anaitumia kuangamiza maisha ya watu. Lakini wakati shetani anatumia silaha hiyo, Mungu naye ana silaha zake. Na hizo silaha zake pia Mungu atazitumia leo, tutakukomboa katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa hiyo shetani, nimesema jana silaha yake kubwa ni uchawi. Namba 2 nikasema uchawi ni nguvu ya kufanya uovu na kuharibu mema yote ya watu. Uchawi ni nguvu ya kufanya nini? Uovu na kuharibu mambo mema ya watu. Mambo mema ni yale mazuri Mungu aliyokupa. Mungu amekupa ndoa nzuri, ka kijana ka watu maskini Mungu anakupenda, mkaka ka watu maskini Mungu anakupenda, kadada ka watu maskini Mungu anakupenda, sura unayo kama yangu hii ngumu lakini kanavumilia tu hivyo hivyo, hela huna kanavumilia, kanasema kesho atapata. Sema amen. Yani anasema tuacha nivumilie, labda kesho atabadilika. Wachawi wanakuja wanaroga, wakisha roga unashangaa sasa hayo ndio mema. Mungu amekupa mema, amekupa ukubalike, mke wako anakukubali, huna hela lakini anakuombea. Mungu msaidie anapoenda apate hela, Mungu mbariki, Mungu fanye nini. Anaona wenzake wa mjini vile wanaweza wakalala na wanaume wengine, kenyewe kamekauka tu, kanakuvumilia tu, anasema mimi siwezi au na mume wangu. Ana uwezo wa kutunza mwili wake, ana uwezo wa kuzuia hisia zake zisiende kwingine. Ni kweli havai vizuri, ni kweli umpi chochote anakuvumilia, lakini ghafla unaona shetani anaingia, yule aliyekuwa anakupenda, yule aliyekuwa anakuthamini, ghafla anabadilika. Nini? Ndio ile tumesema uchawi ni nguvu ya kufanya uovu, ya kuharibu mema. Unaona ulikuwa na ndoa yako njema inaharibika. Mwanamke aliyekuwa anakupenda, mwanaume aliyekuwa anakupenda, alikuita majina yote, sasa hivi limebakia jina moja, anakuita mbwa, anakuita ng'ombe wewe, anakuita taila wewe, sijui nilionaje, Mungu nisamee, huyu dada aliniroga mimi, nililogwa, sio mimi huyu. Unajiuliza, wewe baba, si wewe ulinipenda, sio wewe uliniroga. Unashangaa familia inainuka, ulimroga, kanasema nakwambia aliniroga, mimi sikuwahi kumpenda. Nini? Uchawi ni nguvu ya kufanya uovu na inaharibu mema. Kwa hiyo ndoa ilikuwa njema inaharibika. Bosi alikukaribisha kazini, alikupenda, lakini ghafla yule bosi anabadilika.
Kwa nini? Kwa sababu uchawi ni nguvu ya kufanya uovu wa kuharibu mema. Biashara ilikuwa inaenda vizuri tu, ulianza biashara vizuri, ghafla ile biashara inabadilika, inaanza kukupa pressure. Kwa nini? Biashara inakuingiza kwenye madeni, madeni ambayo huna uwezo wa kuyalipa. Kwa sababu gani? Kwa sababu uchawi ni nguvu ya kufanya uovu wa kuharibu mema. Biashara ilikuwa inaenda vizuri, ghafla tu nini kinatokea haujui, ile biashara inafanyaje? Inaharibika. Hakuna unachoweza kufanya tena kwenye biashara, hauwezi kutafuta pesa tena ikapatikana. Wateja waliokuwa wanakuja wanapotea na haujui wameenda wapi. Biashara ile ile uliokuwa unauza, watu wale wale uliokuwa unawauzia, haina maana kwamba wale uliokuwa wanauzia wanaacha kufanya biashara, wanahama kwako, wanaenda kwengine. Kwa nini? Kwa sababu uchawi ni nguvu ya kufanya uovu wa kuharibu mema ya mtu. Ulikuwa una afya yako vizuri kabisa, hauna tatizo lolote, lakini ghafla afya yako inabadilika, unaanza kuwa mgonjwa, unatembea katika ugonjwa, unatembea mnyonge, mgonjwa, mgonjwa, mpaka unaanza kusema ugonjwa wangu. Kuna watu wameumwa mpaka ukimuuliza unaumwa nini, yani ni ule ule tu ugonjwa wangu, yani ule ule ugonjwa wangu. Mimi nakwambia huo sio ugonjwa wako, inabidi arudishiwe yule aliyekurushia katika jina la Yesu. Sema amen. Watu wanakuuliza ndoa yako vipi? Yale yale matatizo yetu. Hayo sio matatizo yenu kwa taarifa yako. Watu wanakuuliza nini? Zile zile. Hapana, sio za kwako. Ndio maana leo tunatakiwa aliyekubebesha huo mzigo, aliyekutupia hayo mabaya, aliyekutupia hiyo mikosi, aliyekutupia hiyo shida, Mungu wa madhabahu hii ya Nabii Daniel Komanya apambane na watesi wako leo. Nami natangaza katika jina la Yesu Kristo, kila ulichofanyiwa na maadui na watesi wako leo kinarudia wenyewe katika jina la Yesu. Natangaza kila ulichofanyiwa na watesi leo kinarudi kwao katika jina la Yesu. Rusha mikono yako juu, sema rudi kwa aliyekutuma. Amen. Kwa hiyo unaona sasa uchawi ni nguvu ya kufanya uovu, yanaharibu mambo nini? Mambo mema. Mema yako leo yanaanza kutengenezwa katika jina la Yesu. Nasema tena, mema yako yanaanza kutengenezwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo tuliishia pale, tunaenda namba 3. Uchawi ni roho inayoweza kugandamiza na kutawala familia nzima. Uchawi ni roho inayoweza kugandamiza na kutawala familia nzima. Uchawi ni nini? Uchawi ni nguvu za giza zinazoweza kugandamiza familia na kutawala. Kugandamiza nini? Uchawi unapoingia kwenye familia unawagandamizia watu roho ya umaskini. Watu wanatamani kufanikiwa lakini hawawezi. Nitolee macho hapa kama unatafuta hela, alafu nikusaidie kitu. Jana nilisema hivi, umaskini ni roho. Umaskini nini? Ni roho. Naomba uniangalie hapa. Umaskini si kitu tu, hapana. Ila umaskini ni roho kama ambavyo utajiri ni roho. Watu wengi wanadhani kwamba maskini ni mtu ambaye hana kipato. Watu wengi wanadhani kwamba maskini ni mtu ambaye hana pesa. Kwa hiyo kwa sababu wewe una pesa, wewe unajiita nani? Mpaka umejipa jina maskini ya Mungu, mimi wananionea. Mungu hana maskini kwa taarifa yako. Unajipa maskini ya Mungu mimi? Hapana. Watu wanadhani kwamba maskini ni mtu ambaye hana kipato. Watu wanadhani maskini mtu ambaye hana hela. Watu wanadhani maskini huyo sio maskini. Leo nitakwambia maskini ni nani. Sema amen. Lazima uelewe maskini nani na tajiri ni nani, kwa sababu umaskini ni roho na utajiri ni roho. Unaelewa vizuri? Ukiona mtu tajiri ujue ana roho ya utajiri, na ukiona mtu ni maskini ujue ana roho ya umaskini. Unanielewa vizuri eh? Sasa nisikilize. Umaskini ni nini? Umaskini ni hali ya mtu kushindwa kuzalisha. Huyo ndio anaitwa maskini. Maskini ni mtu yoyote asiye na uwezo wa kuzalisha. Hapo mmenielewa jameni? Umenielewa nilichosema? Ngoja nirudie tena, hujaelewa. Narudia hivi.
Maskini ni mtu yoyote asiye na uwezo wa kuzalisha. Kuzalisha nini? Sema amen. Utofauti wa maskini na tajiri ni upi? Nitakwambia. Maskini sio mtu ambaye hana kitu, hapana. Ndio maana wewe mwenyewe unajua kuna watu walikuwaga chini, kuna watu walikuwa maskini wakapambana wakafanikiwa. Naelewa eh? Kwa hiyo maskini sio mtu ambaye hana kitu, ila maskini ni mtu ambaye hana uwezo wa kuzalisha. Kuzalisha nini? Kuna mtu unampa mpe leo milioni 1, mwambie chukua hii fedha kafanye biashara. Kesho atarudi hapa hana kitu, ana madeni, anadaiwa mpaka na kijiji na mwenyekiti wa mtaa. Sasa hivi anahama, anataka kukimbia madeni ya watu. Ukikimbia tunakutafuta, lipa hela za watu. Lipa hela za watu. Wacha kuanza kukimbia uhame mtaa, tutakuja huko ulikohamia. Kwa nini huyu ameshindwa? Kwa sababu umaskini ni roho. Kwa hiyo hana uwezo wa kufanyaje? Wa kuzalisha. Naomba nirudie tena ili kila mtu aelewe. Maskini ni mtu asiyeweza kile kidogo alicho nacho kukizidisha kiwe kingi. Unaelewa vizuri? Ukiona una uwezo, ukiona uliwahi kufanya jambo au biashara au kitu na kile kitu hakikuweza kuzaa, maana yake kikafa. Wewe ni mtu kila siku unaanzisha vitu vinakufa, unaanzisha vitu vinakufa. Ujue jambo hili moja, umewekewa roho inaitwa roho ya nini? Ndio maana tajiri sio mtu mwenye vitu, hapana. Naelewa vizuri eh? Watu wengi tunadhani tajiri ni mtu mwenye vitu vingi, si ndio? Ndio maana wewe si unawajua? Kwani wewe hujui kuna watu waliwahi kufanikiwa lakini ghafla wakashuka kabisa? Hujawahi kuwaona? Watu walifanikiwa wakamiliki magari, wakamiliki viwanda, wakamiliki makampuni, lakini ghafla wakashuka, wakaanza kuwa kama wewe, hata shilingi 100 anaitafuta na haipati. Unajua kwa nini? Ni alifanikiwa lakini hakuwa tajiri. Nilikuwa nawafundisha watu pale Dar es Salaam, nikasema hujai kuona wale wanaotengeneza makafara wanafanikiwa kwa sababu ya makafara, lakini wakati wanatengeneza zile kafara wanasahau kwamba wakati naandaa hii kafara yangu nijiandalie pia na roho ya utajiri, kwa sababu utajiri ni roho. Wakati unajitengeneza kuwa tajiri, pambana na roho ya umaskini. Roho ya umaskini ni roho ambayo inafika mahali kila kitu kinagoma. Ukiona kila kitu kwako kinagoma kufanikiwa, kila kitu kinagoma kwenda, ujue kitu kimoja, umerushiwa roho ya umaskini ambayo ni roho ya kutokuzaa. Ndio maana utasa ni roho ya umaskini. Utasa, kitu mtu asiyeweza kuzalisha. Sijui mtu ananielewa ama nimewacha porini, mimi niko peke yangu mjini. Naeleweka watu wa Mungu? Ndio maana watu wa Mungu mlioko hapa nataka niwaombee. Ukitoka hapa, kile ambacho mikono yako kinafanya, kila ukigusa kizae matokeo. Zaburi anasema atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kuzaa nini? Matunda. Watoto wako kazini wanatakiwa kuzaa nini? Matunda. Mume wako anapoenda kazini anatakiwa kuzaa nini? Matunda. Nami nakuombea katika jina la Yesu, kuanzia leo na siku zinazoendelea, uwe na roho ya utajiri, roho ya kuzaa matunda. Piga makofi mengi kwa Yesu. Kwa hiyo watu wengi wanapambana, lakini kumbe nguvu ya uchawi imewaondolea roho ya mafanikio, imewaondolea roho ya utajiri, kwa sababu uchawi ni nguvu inayomgandamiza mtu. Kwa hiyo uchawi unamgandamiza mtu kwenye umaskini. Mtu anapambana afanikiwe, anaanguka. Mtu anapambana aendelee, anaanguka. Mtu anapambana anafanya kazi, anafanya, kwa sababu wewe unajua kabisa Tajiri ni mtu ambaye anaamka asubuhi anafanya nini, lakini kuna watu wanaamka saa 11 wako barabarani, lakini bado maisha yao yako pale pale, yako vile vile, kwa sababu umaskini ni roho. Anaamka kwenda kazini, lakini roho anaenda na roho ya umaskini, anarudi nyumbani, anarudi na roho ya umaskini. Na kuombea uliyekalia kiti cha Apostle Daniel Komanya, roho ya umaskini ikuachilie kuanzia leo.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Nasema ikuachilie kuanzia leo.
Leo.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Umaskini. Kwa hiyo wachawi wanatamka neno, wanasema familia hai, familia ya mtu huyu isiwahi kufanikiwa. Kuna watu familia zenu zimegandamizwa na uchawi wa maneno ya kufanya watu wawe maskini. Yeremia 22 na mstari wa Yeremia 22 mstari wa 30. Msomaji, twende. Naomba usikilize maneno haya yanayomgandamiza mtu kuwa maskini, na leo utatolewa katika jina la Yesu. Amina yenu inachelewa kufika, sijui nani amewaroga tena. Anasemaje Yeremia?
Yeremia 22 mstari wa 30, Biblia inasema hivi.
Ndiyo. Ndiyo.
Anasema, Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu.
Bwana asema hivi. Fanya nini?
Andikeni.
Twendeni darasani. Fanya nini? Fanya nini? Fanya nini? Hebu tuanzie pale 29, tuanzie pale.
29.
Anasema
E nchi, e nchi.
hapa inayoongeleshwa ni nchi. Nchi ni ardhi. Nchi ni nini?
Ndio. Ardhi.
Twendeni wote pamoja. Nchi ni nini? Nchi ni nini? Hapa imeitwa nchi mara tatu.
Ndio.
Unasikia mtu anakuambia nimekuita mara tatu. Sasa ameita nchi mara tatu. Nchi, nchi, nchi.
Lisikie neno la Bwana.
Sikia hili neno. Kumbe nchi kwanza ina masikio. Nchi ina nini?
Masikio.
Ardhi ina nini?
Ina masikio.
Twendeni pamoja watu wa Boma Ng'ombe, mnanielewa ama nimewacha Buguruni? Nchi ina nini?
Ina masikio.
Ardhi ina nini?
Ina masikio.
Kwa hiyo kama ardhi ina masikio maana yake inasikia.
Ndio.
Kwa mtu akisema kitu ardhi inajua, si ni kweli?
Ndio.
Si ni kweli?
Ndio.
Si ni kweli?
Ndio.
Nikisimama hapa nikaita Neema, hata kama kuna Neema 10 hapa, Neema ninayemuita mimi, kama tunajuana, anajua kabisa ananiita mimi. Nasema ukweli ama uongo? Ni hata kama wako 10, nikisema Neema, anajua hapa ninayeitwa ni nani?
Ni mimi.
Naelewa vizuri eh? Na ndivyo vile vile ardhi ina masikio. Inaponenewa, hata kama wako watu 10 wa hiyo jina, ila ardhi inajua neno hili limetamkwa liende kwa nani, kwa Neema yupi.
Kwa neema yupi?
Hata kama Neema John mko wengi, lenyewe linajua huyu Neema John yupi. Nanielewa eh? Sasa ardhi inaambiwa hivi, ardhi au nchi, andika habari za huyu mtu. Kwa hiyo ardhi inachukua peni, ardhi ya Boma Ng'ombe inachukua peni na karatasi, inaanza. Twende sasa mtu wa Mungu pale.
Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu
Andikeni habari za mtu huyu.
kwamba ana watoto.
Namba 1, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana nini?
Watoto.
Hana nini?
Watoto.
Hana nini?
Watoto.
Nikuulize swali moja wewe. Mtu asiye na watoto ni mtu gani kwa tafsiri yako? Tasa, si ndio? Si ndio? Lakini ngoja nikwambie kwa tafsiri ya kibiblia mtu asiye na watoto ni upi? Kwa sababu unaweza ukawa umezaa lakini una watoto. Hivi unajua hiyo? Andikeni habari za mtu huyu kwamba hana nini?
Watoto.
Ya, hatutamzuia kuzaa. Mwacheni azae. Mwache azae. Hata watoto 20 acha wazae. Lakini sisi tunajua mahali pa kwenda kumpata. Tutaenda kufunga kila kitu cha watoto wake. Hujawahi kuona kuna mtu amezaa lakini watoto wale wale aliowazaa wanamgeuka wanataka kumuua? Hujawahi ona? Watoto waliozaa wanamgeuka wanasema huyu mama ni mchawi.
Wanashika panga, wanasema tunakuua. Kwa nini? Kwa sababu ardhi imeandika mtu huyu hana nini?
Watoto.
Nilifanya mkutano mahali fulani kunaitwa Katesh kule Manyara. Nikamwombea mama mmoja. Yule mama amekuja uwanjani analia. Anasema, mtumishi wa Mungu, naomba uniombee. Amekuja na mtoto wake wa kiume. Ananiambia, nabii, nina watoto watano. Mtoto wangu wa kwanza alikuwa Marekani. Mtoto wangu wa pili alikuwa Australia. Mtoto wangu wa tatu ndio huyu unayemuona alikuwa ni askari. Mtoto wangu wa nne na yeye alikuwa ni mwanajeshi. Mtoto wangu wa tano ni daktari, alikuwa ni daktari. Anaanza kunieleza huyu aliyekuwa mwanajeshi ameacha kazi, ameachishwa kazi. Kwa nini? Ulevi. Analewa, anafika kazini, anatukana wakubwa wake. Alikuwa Marekani, akiwa kule Marekani, sijui nini kikamtokea, akavamiwa na ulevi, akalewa, akafanya vurugu, akapiga mwanamke. Unajua Marekani ukipiga mtu, ukipiga mwanamke tu, hiyo hukai tena huko. Akapiga mwanamke, akarudishwa Tanzania. Amerudishwa Tanzania, ni mlevi. Anasema hivi ninavyokuambia, nikienda kuonyesha mtu aliyekuwa anaishi Marekani, hutaamini ndio yeye. Watatu, kumbuka wakati huo wote anaambia, wakati huo wote ndio watoto wangu wamepanga kunijengea nyumba. Walishaninunulia kiwanja, wanapanga tu kunijengea nyumba. Ndio hiki kizungumkuti kikaanza. Kiufupi, watoto wote wamepigwa na roho ya ulevi. Hakuna aliyekuwa askari, aliyekuwa daktari. Mama anasomesha watoto waje wanisaidie. Watoto wakafanikiwa, wanapanga kumsaidia mama. Kila mtu anapigwa na ulevi, anapigwa na ulevi, wanakunywa. Huyo wa mwisho ni kabinti kadogo kazuri, lakini kanakaa kwa wanaume. Tena bora wao wanakunywa zile pombe unasema za hela, zile pombe za mia mia. Kamrembo nakwambia, ukikaona kazuri, hata vile kanavyoongea, kana sura nzuri, unaweza kusema malaika ametoroka mbinguni bahati mbaya. Kazuri nakwambia, kana kunywa pombe kana kaongeresha kaka, hata akaelewi, hata ajui yuko wapi, amelala pombeni. Mama anasema mtoto wangu huyu unavyomuona analewa, wanaume wanamkuta mtaroni amelewa, wanamfanya kile wanachotaka. Anasema mpaka sasa nina watoto kama watatu, sijui baba yao ni nani. Watu wanamkuta barabarani amelewa, wanafanya kile wanataka, wanamwacha hapo. Anasema wakati mwingine mimi ndio nashika fimbo kukimbiza watu, wanamsubiria akiwa amelewa, wanamuingiza kwenye mapoli huko kwenye mapagara, wanafanya kile anachotaka. Yeye hajui nini, haelewi nini. Lakini mtoto alikuwa ni daktari. Alikuwa daktari. Unanielewa kweli ninachokuambia? Alikuwa ni daktari, lakini kuna watu wamesema andikeni, ijapokuwa amezaa lakini ataishi kama hana nini?
Watoto.
Watoto. Unasikia mchezo huo? Mama analia, nilisomesha watoto wote, sasa hivi nimerudi tena kuwahudumia. Maana hawaelewi kitu, hawana kitu, wamekaa kama mapomboma, bozozo si bozozo, sielewi. Anasema kuna muda natamani tena sumu kila mtoto afe. Ni hesabu kama sina mtoto. Mama analia, anasema mtu wa Mungu nisaidie hawa watoto, sijui nini kimetokea, maana ni ghafla. Ananionyesha picha zao, walikuwa smart, walikuwa wana akili, walikuwa ni wasafi, lakini wamekuja zile nguo wamevaa, unauliza huyu ndio huyu, anasema ndio yeye, unasema hapana, sio. Mama analia, watoto wameharibiwa, kuna mtu ameharibu watoto wangu. Na wakati tunaomba tukamgundua aliyeharibu watoto wake ni mtu aliye ni ndugu yake kabisa. Kwa nini watoto wake wasome, wafanikiwe, wawe wakuu, wakati watoto wangu hawajafanikiwa? Akaenda kuharibu. Na hivi ninapozungumza, Mungu alichofanya, alipiga yule aliyeharibu watoto wake akafa. Na katika wale watoto wake watano, Mpaka hivi tunaongea, Mungu ameshawakomboa watoto wake watatu. Nami nasema kwenye kongamano hili, aliyekuchezea mchezo wowote, aliyekufanyia mchezo wowote, aliyekufanyia kitu chochote, leo lazima ajulikane.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes.
Leo lazima ajulikane.
Oh yes.
Leo lazima ajulikane.
Fire.
Hata wanaotutazama, aliyekuchezea lazima ajulikane.
Oh yes.
Nasema lazima ajulikane.
Oh yes.
Nasema lazima ajulikane.
Oh yes.
Nasema lazima ajulikane.
Oh yes.
Aliyekufanyia michezo michafu lazima ajulikane.
Oh yes.
Naona maadui zako wakipigwa.
Oh yes.
Naona watesi wako wakipigwa.
Fire.
Waliotaka mabaya kupata wanapigwa.
Fire.
Rusha mikono juu, sema fire.
Fire.
Rusha mikono juu, sema fire.
Fire.
Rusha mikono juu, sema fire.
Fire.
Natangaza kwa jina la Yesu, waliokuharibia maisha yako ni wakati wao wa kupigwa.
Yes.
Walioharibu kizazi chako ni wakati wao wa kupigwa.
Oh yes.
Walioharibu furaha yako ni wakati wao wa kupigwa.
Oh yes.
Rusha mikono juu, achilia fire tatu angani.
Fire. Fire. Fire.
Amen. Inua mikono yako, sema kila aliyeharibu maisha yangu ni wakati wake anatakiwa kupigwa.
Kila aliyeharibu maisha yangu,
Sema kila kilichonigandamiza.
kila kilichonigandamiza, kila uchawi ulionigandamiza, Bwana Yesu, huo uchawi upigwe kwenye maisha yangu la Yesu.
Sema kila uchawi ulionigandamiza. Sema Bwana Yesu, huo uchawi upigwe kwenye maisha yangu, ondoke. Kwa jina la nane, piga makofi mengi. Andikeni habari za mtu huyu. Twende pale. Andikeni habari za mtu huyu kwamba hana nini.
Watoto
Kwa hiyo wewe unadhani kutokuwa na watoto ni kutokuzaa. Ila wao wanasema tunakuacha uzae. Tunakuacha ufanyaje?
uzae.
Mama mwingine nimemwombea. Mama mwingine nimemwombea. Watoto wake, kila mtoto anayezaa ni mlemavu. Kila mtoto anayezaa ni nini?
Mlemavu.
Mtoto wa kwanza mlemavu. Mtoto wa pili mlemavu. Mtoto wa tatu mlemavu. Anaendelea kuzaa walemavu. Ndugu zake wakamwambia huyo mwanaume ni mbaya. Akaachana yule mwanaume, akaolewa na mwanaume mwingine. Na kule alikolewa mambo yale yale. Kazaa tena mlemavu. Mama ana hela, anafanya kazi ya maana. Lakini kuna watu wamesema hivi, andikeni habari zake, hana nini? Haina maana hautazaa. Wachawi watakuacha uzae, lakini lile tamko kuna kitu itaenda kufanya. Na ndio maana kuna watu hapa mnajitahidi kupeleka watoto shule, mnajitahidi kufanya kila kitu, lakini ukija kwenye marks za watoto unaona kabisa hii kitu ni bure, hii ni kupoteza hela. Wewe mwenyewe kabisa ukiangalia unaona hapa kiusema ukweli napoteza hela, hakuna kitu nafanya hapa. Ukiangalia unaona kabisa hapa napoteza nini? Hela, hakuna kinachoendelea. Watu wa Mungu, mbingu ziko wazi kwa ajili yako zikupiganie. Ukiangalia unaona kabisa hapa huu ni mchezo wa kupoteza hela. Kwa nini? Kwa sababu unaona kabisa hakuna kinachoendelea, hakuna kinachopatikana. Andikeni habari za mtu huyu ya kwamba hana watoto. Kuna watu mmezaliwa kwenye familia ya namna hiyo, baba kaambiwa hana watoto, ndio maana kizazi chenu chote ni watu maskini. Kizazi chote kuanzia wewe mpaka wale uliozaliwa nao, hakuna mtu ambaye anaweza kushika fedha mikononi ikakaa. Hakuna mtu mwenye kipato, hakuna mtu bora kuliko mwingine. Wote vipato vyenu viko pale pale, hawezi. Ndio maana kuna watu walikwambia hawana hela, sio kwamba hawana hela, lakini hawana hela ya kukupa. Pesa zao zina mipaka, anatakiwa apate pesa ya kula na kulipa kodi, lakini kujenga haruhusiwi. Yaani kuna watu amewekewa mpaka, pesa unatakiwa kupata ni ya kula na kulipa kodi, lakini hakuna uwezo ukapata hela ya kusema hii nataka nifungue biashara, hii nataka nifanye nini. Kwa nini? Kwa sababu mipaka iliwekwa kwa wazazi kwamba hana watoto. Kwa nini? Uchawi unagandamiza familia. Familia yenu imegandamizwa katika roho ya umaskini. Tamko limenenewa, watu hao wawe maskini, wasiwahi kuonekana, wasiwahi kupita.
Leo tunataka tuvunje hilo tamko, hata kama lilitamkwa na mababu na mizimu ya kwenu.
Oh yes.
Hiyo tamko tunaivunja leo katika jina la Yesu.
Oh yes.
Endelea kusoma. Hana watoto na nini tena?
Kwamba ana watoto, kwamba mtu huyu atafanikiwa siku zake zote.
Ndio mtu huyu hatafanya nini?
Atafanikiwa.
Mtu huyu hatafanyaje?
Atafanikiwa.
Hatafanya nini
Atafanikiwa
siku zake?
zote.
Niambie wewe, katika siku zako ulishawahi kufanikiwa? Wewe mwenyewe ukijiangalia unaona kabisa uzee unakunyemelea. Unaona mvi hizo mama? Acha kuweka dawa, hizo ni mvi. Acha kuweka dawa. Tunakuona ukienda saluni, niwekeni dawa hizi mvi ziondoke ondoke tu. Ni uzee unakuja. Hiyo ni taarifa mama, umezeeka. Unaelewa? Anasema hatafanikiwa siku zake nini?
Zote.
Zote. Maisha yake hatawahi kufanyaje?
Kufanikiwa.
Naongea na watu. Andikeni habari za mtu huyu kwamba hatafanikiwa. Hata
Fanikiwa.
tena sio siku moja, siku zake Alafu sio yeye tu.
zote.
Malizia pale, sio yeye tu.
Anasema maana hapana mtu katika wazao wake.
Maana hakuna mtu katika wazao wake Atakayefanyaje?
atakayefanikiwa. Atakayefanikiwa.
Yeye hatafanikiwa. Alafu sio yeye tu. Tunapiga mpaka na wazao aliyowazaa. Wewe unang'ang'ana kwa nini ufanikiwi? Kumbe tamko lilitolewa kwa baba. Tamko alitamkiwa baba. Tamko alitamkiwa mama ya kwamba uzao wa hawa watu. Na ukitaka uone, angalia kwenye familia yenu. Aliyefanikiwa aliwaendea wachawi. Aliyefanikiwa aliamua kuwatoa kafara. Yeye ndio kidogo ana hela. Aliendea miungu akatoa na kafara ya mbuzi na nini, na sasa hivi amemwambia akutoe wewe. Jiandae unaondoka. Jiandae, usio unakaa hivyo ndio nakupa taarifa. Wewe kaa hapo wakati wewe ni marehemu mtarajiwa. Muda wote anakuangusha. Anasubiri mganga akikohoa tu, wewe umeishi. Sema amen.
Amen.
Lakini kwa sababu umekuja hapa tunakata rufaa.
Amen.
Kwa sababu umekuja leo tunakata rufaa.
Oh yes.
Kwa sababu umekuja hapa tunakata rufaa.
Oh yes.
Waliotaka ufe watakufa wao.
Fire.
Waliotaka waharibikiwe wataharibikiwa wao.
Fire.
Waliotaka wapotee watapotea wao.
Fire.
Rusha mikono juu, achilia fire angani.
Fire.
Sema amen. Aliyefanikiwa ni mtu yule alienda kutoa kafara, lakini wengine wote hali ni ile ile.
Hakuna.
Wale wanaosema namsubiri Bwana wa majeshi, hakuna.
Namngoja Bwana.
Namngoja Bwana, hakuna. Namngojeni Bwana kwa saburi, hakuna. Sema amina. Na mtu mnajua kabisa ni mchawi ila mnatamani hela zake. Tusaidie, tuna shida. Na mnajua kabisa huyu anatudondosha.
Lakini hela zake unataka.
Lakini hela unajua Bwana. Sema amina. Lakini unaelewa mwana wa Mungu. Sababu ni nini? Sababu kuna uchawi umewagandamizia kwenye umaskini. Wanatakiwa kuwa watu gani hawa? Maskini, wasio na kitu, wasio na uchumi, wasio na kitu chochote. Tunatakiwa kufanyaje? Kuwagandamiza. Naeleweka watu wa Mungu? Na wewe uelewi nini kinatokea? Kumbe kuna tamko limesema familia hii na hii inatokea. Familia nyingine imetamkiwa kwamba tunawagandamiza, hawatakiwi kuolewa. Kwa sababu tunapozungumza mafanikio, hata mtu akiolewa amefanikiwa.
Ndio.
Naelewa vizuri? Kwa hiyo kuna watu gandamizo kwamba familia hii hawatakiwi.
Kabisa.
Ole wake mtu aolewe.
Na hata akiolewa hata kaa na amani.
Hata akiolewa, hiyo amani unaitoa wapi? Amani inauzwa hela. Yaani ukiingia kwenye ndoa tu, amani kuipata ni hela. Sasa wewe umeingia kwenye ndoa wakati tangazo limesema hawatakiwi kufanikiwa katika eneo la nini?
La ndoa.
Kudadeki. Subiria mtoto wa mama mkwe vile atakavyokupandisha pressure. Sema amen. Kila saa pressure inapanda, pressure inashuka. Ukimuona tunasema yeye Mungu. Unatamani akitoka hivi apate ajali tu upewe taarifa amekufa. Yaani sasa hivi unasema Mungu hata nikibaki mjale alhamdulillah. Sema amen.
Kwa sababu tamko limesema hatakiwi kuwa na nini? Hatakiwi kuwa na mafanikio. Hatakiwi kuwa na ndoa. Hawa watu hawatakiwi kuwa na nini? Na ndoa. Kwa ndoa nyinyi inawapiga chenga kila wakati. Naongea na watu ambao wananielewa. Naongea na watu wa Mungu hapa. Kwa nini kumbe huku kunyuma kuna kitu kimetamkwa? Andikeni habari za mtu huyu, andikeni habari za familia hii. Familia hii haitakiwi kuolewa. Familia hii haitakiwi kabisa. Kitu kinaitwa ndoa wanatakiwa kusikia kwa majirani. Aliyejitahidi akaolewa, mfate muulize, mbona mpaka leo upo? Kuna siri atakwambia. Atakwambia mimi nimeamua tu kuvumilia makofi yangu, kila kitu changu, lakini usifikiri nakula manono ya nchi. Kwa sababu wewe unapomwangalia unaona kama anafaidi, eh? Wewe ukimwona anafaidi. Wengine wananenepa, sio wananenepa chakula, wananenepa makofi. Naona mtu amenenepa tu, wewe unadhani ni chakula. Wengine wananenepea makofi. Yale anapigwa, lakini hawezi, maana anasema nilishatoka nyumbani, kuliko ile aibu ya nyumbani tukajazane kulala kile kitanda kimoja na kunguni ziko pale nyingi, bora nikomae hapa tu, bora nionekane hata kama ni, lakini bora nionekane hapa. Na yeye amejitafutia, kuna kamtu kake fulani huwa kanampa amani, anakutana nacho roji chumba namba 7. Kazi yake yeye tu ni kumpa tu amani, na amani yenyewe uipati kwa sababu hamna uwezo ukapata amani, uwezo ukapata amani ya sekunde 30. Amani yenyewe haipo. Ukirudi nyumbani ni vita, ukirudi huku ni vita. Wewe unachotakiwa ni kusikiliza nabii akutamkie tamko. Hiyo walioitamka tuondoe, urudi kwa na amani.
Oh yes.
Kuna mtu naongea naye kweli? Kuna mtu naongea naye kweli? Wewe ungekuwa mbali, lakini kwa nini mpaka leo uko hapo? Kwa sababu kuna kitu wamesema. Umegandamizwa, jiwe limewekwa. Hawa watu hawatakiwi kuwa na ndoa. Hawatakiwi kuwa na ndoa. Hawatakiwi kupata mtu wa maana. Unajitahidi, Mungu nisaidie nipate mtu wa maana, lakini wale watu wanakuja ni shetani ashindwe. Unajitahidi, Baba, katika jina la Yesu. Nimeona kwenye ulimwengu wa kiroho hakuna, ni uongo. Nimeona mzuri anakuja, hakuna. Wale wanaokuja tu, yani mpaka unasema Mungu, yani Mungu umeona wote, umeamua unipe huyu. Sema amen. Tamko limesemaje? Tamko limesema hawatakiwi kufanikiwa.
Kufanikiwa
Tamko ndio linavyosema. Maana kama hakuna tamko, hata uolewe na mtu choka mbaya, mtainuka pamoja
kabisa.
Narudia tena, kama tamko hakuna, hata uolewe na choka mbaya, hana kitu. Kwa sababu kinachotakiwa sio mtu mwenye vitu, kinachotakiwa ni work hard, mtu mchakalikaji. Aamke asubuhi, aende kuchuma mamchicha na matembele, apeleke barabarani. Aamke asubuhi, aseme kuna kazi. Muda mchache Mungu anafungua njia, mlifanikiwa. Sema amen. Lakini wewe wanaokuja unapata kama mtu ka smart na akana kazi, kamechomekea masaa 24. Masaa 24 kamechomekea, hata vumbi mguu hatembei na gari na Anafurahia wensa.
Anafurahia wensa.
Sema amen. Utakufa bure na pressure za mjini. Sema amina. Utakufa bure na pressure za mjini. Kwa sababu sijui kwa nini na watu hawapendagi watu wenye sura za hukumu. Watu hawapendi watu wenye sura za hukumu kama hii. Hawapendi watu wenye sura za hukumu. Sura imekosa kosa, anapanga mara nini, ukiangalia mara usoni ni kama aliwahi kuwa jambazi. Unasema hii sura zake ya Mungu tena. Unawaza nikila nao hata hota kwamba anakaba akanipiga roba. Sema amen. Anataka kama mtu sura kamenyooka namna hii kama kalipigwa msasa. Na hao hawanaga hela. Hawanaga hela.
Hao wenye sura nzuri
Wenye sura nzuri hawana hela. Hakuna mwenye sura nzuri ana hela. Sema amina. Ana na wewe anasubiri apewe kama wewe. Sasa mtapeana hapo ndani, mtapeana. Sema amina. Lakini hiyo ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mgandamizo. Kuna nini? Mgandamizo. Wachawi wamegandamiza hii familia inatakiwa kuwa pale pale. Sema amen. Inatakiwa kuwa wapi? Pale pale pale. Binti yangu mmoja pale Dar es Salaam amekuja, baba niombe. Nini? Kuna watu wawili. Watu gani? Mmoja Ni mamake. Mama ndo amekuja. Baba, naomba muombee mwanangu anaitwa Irene. Muombee mwanangu Irene. Shida nini? Anasema mwanangu Irene kapata katoto kamoja, kaboda boda. Hakana hela, kahuni, kavuta bangi. Ndio amekapenda hapo, kahamia hadi nyumbani. Halafu kulikuwa kuna jamaa ana sura ngumu tu kama yako. Ana sura ngumu, lakini jamaa ana hela, aishi Tanzania, anaishi Marekani. Sasa ni mtu wamekaa muda mrefu, kwa hiyo akasema mama, nataka nioe, ila nataka nioe kwetu Tanzania, niende niishi na mtu huko. Kairini sijui kalirogwa, maskini ya Mungu. Kakimuona yule jamaa mvuta bangi hivi, manyoya yote yanatikisika, kila kitu, moyo filigizi maini. Anasema ndio wangu, ndio wangu, ndio wangu. Mama anasema mwanangu amerogwa. Akasema kweli huko ni kurogwa. Anasema mimi siwezi hadi. Akimuona huyo jamaa, akisikia boda boda na ndrun, anasema eh baba. Sasa huko kama huko sio kurogwa ni nini? Sema amina.
Amina.
Anaambiwa achana na huyu, sema amen. Achana na huyu, twende tuishi Marekani. Hawezi yule jamaa akatafuta mwingine, ikabidi aoe mwingine.
Yeye akabaki hapo.
Kabaki hapo. Sasa yule mwana jamaa amebadilika tena sasa. Huyu Irene sasa anaanza kumtafuta yule wa Marekani. Na wa Marekani ameshaoa. Alisema mimi nilikwambia, ni kwa ulikataa. Nimeshaoa, nimepata ni tena nimeoa jirani yako. Sema amina. Unaona vile watu wamerogwa, lakini mtu alirogwa, kumbe kuna kitu kinagandamiza hii familia. Haitawahi kupata mtu wa maana akaingia ndani. Kuna familia zinazuiwa kupata mtu wa maana kuingia wapi? Ndani.
Ndani.
Mtu wa maana anataka kuja kwenu, ndio anakuta ulishaharibiwa. Anatoka kule, nataka niende. Nikama nanili mwanangu pingaza baba niombee. Nini? Nilikuwa na mchumba wangu, tuliachana miaka 3 sijui 4 imepita. Juzi amenitafuta. Amesema anataka kuja. Amekuja. Ameniona niko na katoto hivi.
Akasema
Kwenye simu alikuwa ananiambia mambo ya kunioa na nini. Aliponikuta niko na katoto akana baba. Amegaidi. Sema amen.
Amen.
Yaani kuna kakitu tu kanafanya mtu wa maana asiingie wapi?
Kwako.
Mtu wa maana anazuiwa, lakini huu ni uchawi ya kwamba andikeni hii familia atakiwi mtu wa maana kuingia.
Kabisa.
Hawatakiwi kuwa na mtu yoyote wa maana. Familia hii hatakiwi kuwepo tajiri hata huyu. Kwa hiyo jaribu tu wewe kufanikiwa, njia zako zinapoanza kufunguka, wachawi wanaenda mbele za njia zako wanaziroka. Hakuna kitu tena kinaendelea. Leo ni siku ya kuwatawanya wote waliokufanyia hiyo. Sema amina mwana wa Mungu. Kwa sababu haya ni matamko, wachawi wanagandamiza. Wanagandamiza familia yako, wanagandamiza watoto wako. Lakini leo kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaenda kupangua kila walichokifanya.
Ndio. Oh yes.
Tunaenda kupangua kila walichokifanya.
Oh yes.
Tunaenda kupangua kila walichokifanya.
Oh yes.
Rusha mikono juu, sema napangua kwa jina la Yesu.
Napangua kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Najua kuna watu baada ya ibada hii, kuna watu mtakutana nao.
Oh yes.
Nasema tena, baada ya ibada hii kuna watu mtakutana nao.
I receive. Oh yes.
Nasema tena, baada ya ibada hii kuna watu mtakutana nao.
Ninapokea.
Nasema tena, baada ya ibada hii kuna watu mtakutana nao.
Napokea.
Nasema tena, baada ya ibada hii kuna mtu utakutana naye.
Napokea.
Baada ya ibada hii kuna kazi unakutana nayo.
I receive.
Baada ya ibada hii kuna biashara unakutana nayo.
Napokea.
Baada ya ibada hii kuna watu wa maana unakutana nao.
Napokea.
Baada ya ibada hii kuna biashara unakutana nayo.
Napokea.
Baada ya ibada hii kuna vitu unakutana navyo. Naachilia kwako, pokea kwa jina la Yesu.
I receive.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea kwa jina la Yesu.
Pokea.
Pokea kwa jina la Yesu.
Pokea.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Kila aliyekumaliza anamalizwa yeye leo.
Yes.
Aliyekugandamiza anagandamizwa yeye leo. Walikutamkia maneno wakasema familia hii asionekane mtu yoyote mwenye mafanikio. Nami nakuja natangaza pale pale waliposema, nami nasema uwe tajiri kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Nami nasema uwe na ndoa kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Nasema tena uwe na ndoa kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Nasema tena uwe na ndoa kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Nasema tena uwe na ndoa ya heshima kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Watoto wako waolewe na heshima kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Ndugu zako waolewe na heshima kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Pokea hiyo nyota.
Yes.
Sema amen. Ninaona baada ya ibada hii waliokukimbia wanaanza kukutafuta wao wenyewe. Kuna watu wamekukimbia, sio kwamba hawakupendi. Sema amina. Sio kwamba hawakupendi, lakini kinachowafukuza, kilichowakimbiza ni hilo tamko lililotamkwa kwenye familia yako. Kuna watu wamekufukuza kazi, haina maana wewe sio mfanyakazi bora. Tamko limesema kwenu hamtakiwi kufanikiwa. Ungekaa kwenye ile kampuni ungefanikiwa. Tamko limesema mtakiwi kujenga. Tamko limesema mtakiwi kuwa na hela. Ndio maana kuna vikao vya familia ukiingia, angalia kikao cha familia ukiingia, wachangisha wako 20, wakichangishana inapatikana 15,000. Mpaka mama anasema jameni, nilizaa ama nilizaliwa? Sema amen. Tamko limefunga kizazi chote. Wachawi wanafunga, wanafunga kwa njia zako za fedha. Kuna watu njia zenu za pesa zote zimewekewa ukuta. Hakuna kinachoingia. Hakuna kinacho nini? Kinachoingia. Kuna watu hapa sio kwamba ulikuwa hivyo. Ulikuwa vizuri tu.
Kabisa.
Ila ghafla, ghafla kila kitu kimesimama.
Wasaidie nabii.
Yaani kila kitu kimefanya nini?
Kimesimama.
Sio wewe, sio kwamba ulikuwa hivyo. No, ulikuwa na uchumi mzuri tu. Mambo yako yalikuwa yanaenda tu. Ila imetokea tu pap, hata wewe uelewi ni nini.
Wasaidie.
Naelewa vizuri? Hata uelewi wewe mwenyewe unasema upepo mbaya ulinipitia. Sio upepo mbaya. Hakuna upepo mbaya wala mzuri. Upepo ni upepo tu, Mungu aliweka upepo mmoja. Acha kusingizia upepo.
Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Wewe useme tu nilirogwa wakanishusha. Wewe walikuroga wenzako. Sema amen.
Wakamuwai.
Wakakuwahi. Na unajua mwanzo ulikuwa upendi maombi. Mwanzo ulikuwa unaona watu wanakuja kwa manabii unasema hey, hamna. Sasa wewe mwenyewe kimekuramba. Si unaona uko hapa leo. Sema amen. Mimi nawaambiaga watu Dar es Salaam, nabii huwezi ukakimbia msemaji wa Mungu. Sema amina. Na kwa sababu umekuja hapa haujafanya makosa. Mungu wa hii madhabahu anabadilisha historia yako. Kuna watu baada ya ibada hii, sio wewe tu, familia yako yote itakombolewa kupitia wewe. Mungu wa madhabahu hii anaenda kukupatia kilichopotea. Waliokugandamiza na uchawi watakimbia wao. Tamko walilolisema ya kwamba familia yenu haitafanikiwa, ninaona mafanikio yakija.
Oh yes.
Ninaona baraka ikija.
Oh yes.
Ninaona mpenyo ukija.
Oh yes.
Ninaona baraka ikija.
Oh yes.
Ninaona mafanikio yakija. Hata waliokudharau, waliozika familia yenu, leo familia yenu inafufuka.
Oh yes.
Baraka zako zinafufuka.
Oh yes.
Baraka zako zinafufuka. Kuna watu hapa, watu majina yao yalichukuliwa yakapelekwa makaburini. Mtu ameenda kaburini akachimba shimo akasema, ninapofukia haya majina nazika ile familia. Kuna watu hapa uchumi wenu umezikwa. Kuna watu hapa uchumi wako umezikwa, hakuna pesa inaingia. Kumbe kuna watu wamechukua pesa zako wameenda kuzika makaburini, wakasema kama inapozika hii pesa asiwahi kuona pesa ingine, asiwahi kukutana na watu wa maana. Kuna watu mwanzo ulikuwa ukiwaambia nahitaji kitu fulani, ni wepesi wanakupa, lakini ghafla ile hali imepotea. Ghafla hakuna mtu unaweza kumwambia kitu akafanya. Amen. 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 Ghafla kila ulichokuwa unataka kimepotea. Mtu wa Mungu, kesho ni ibada ya kuua wachawi.
Yes.
Kwa nini tunafanya kesho? Ili Jumapili shuhuda ziingie hapa.
Oh yes.
Kwa nini Tunafanya kesho Jumapili, shuhuda ziingie hapa. Kesho kutakuwa na mafuta maalum ya kuwaona wachawi. Niliwaambia jana, mnakumbuka? Kesho tukiwa hapa tunaomba na nyumbani hatulali. Nasema hivi, nimekuja Boma Ng'ombe, mtu mmoja aliyeko hapa, yoyote aliyewahi kukuendea kwa mganga, ukiona mtu amechanganyikiwa kule barabarani bila sababu, ujue kombora imepita.
Oh yes.
Nasema tena, kama kuna mtu ana nyota yako, kama kuna mtu ana kitu chako chochote, kiachie mapema. Baada ya kesho hatuna msamaha.
Oh yes.
Baada ya kesho hatuna msamaha.
Oh yes.
Baada ya kesho hatuna msamaha. Jumapili, unasikia? Jumapili nimefanya ibada hii.
Ndio.
Nimefanya ibada hii kanisani Jumapili. Na nilikuwa natangaza, nilikuwa na kongamano. Tangu nimeanza kongamano natangaza, natangaza, natangaza. Nikasema ikifika Jumapili sina msamaha. Mama mmoja amekuja, wana vita nyumbani. Na vita iliyopo, wana mashamba, wana kila kitu, wazazi wao wamefariki. Alafu kuna mtu wamebakia watatu. Huyu mkubwa shangazi ni nani? Ni ndugu wa nani shangazi? Nisaidieni. Wa baba, ndugu wa baba yule anaanza kuwaroga wote wafe ili baki kwake. Kwa hiyo akaua wa kwanza, wakaenda kuzika. Akaua wa pili, akabaki huyu ambaye amekuja kanisani. Nikaanza kusema Jumapili haitaendelea hiyo kita. Jumapili nilifanya ibada ambayo tunaifanya kesho. Nikachukua mshumaa. Nikasema mshumaa huu ukiisha, mtu atapewa taarifa akiwa hapa, mchawi wake amekufa. Sema amen. Nikafanya, tukawasha. Na sijui kwa nini jana nimesahau kucheza ile shuhuda redioni. Tukiwa pale pale ibadani, anatafutwa, anaambiwa shangazi yako ameenda bafuni, ameanguka ghafla, anatoka povu. Wanamwambia sasa hivi tunamkimbiza wapi? Hospitali. Sema amen. Wakati anasema vile, nikasema kwa jina la Yesu, Mungu naweke gate afike hospitali. Sema amen. Na nasema hivi, kesho aliyekufanyia mchezo wote, aliyekufanyia ujinga wowote, aliyekufanyia ubaya wowote, auachie leo. Kesho hatuna msamaha.
Oh yes.
Anayetumia nyota yako aiachie mapema.
Oh yes.
Hata aliyechukua nguo yako airudishe mapema.
Yes.
Nilipotangaza hivi, mwanangu Jumamosi tu, Jumamosi maana tulianza Alhamisi, Jumamosi mwanangu anakuta nguo yake. Nguo yake iliyopotea, nguo ya ndani ilipotea, na azai amezaa mtoto mmoja, anatafuta mtoto. Nikasema kama kuna mchawi ameroga, ni mtu wako wa karibu, warudishe kile walichoiba mapema. Yule mwanangu anatoka ibadani, anafika nyumbani, anakuta nini? Anakuta nguo yake ya ndani iko kwenye kitanda, na ametoka amefunga milango yote. Katoka kafunga nini?
Milango yote.
Lakini anaingia ndani, anafungua mlango. Ningekuwa na nafasi ningewaplay hata wangesikia, lakini bado muda hautoshi. Sema amen. Anafungua mlango, anaingia ndani. Kitandani anaangalia, anaikuta nguo yake ya ndani. Hiyo nguo imepotea miaka 3 iliyopita. Anaikuta iko kitandani. Anashangaa. Hii nguo miaka mingapi? 3. Iko vile vile. Wachawi walichukua wakaenda kufunga kizazi. Natangaza, kama kuna mtu, hilo ni tangazo naliachilia kwenye ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Kama kuna mtu amekufanyia mchezo wa aina yoyote, aachie mapema.
Ndio. Yes.
Kesho hatuna msamaha.
Amen.
Nasema hivi, kesho hatuna msamaha.
Oh yes.
Nasema tena, kesho hatuna msamaha.
Oh yes.
Naitwa Nabii Nyota Saba, nikiwa na Apostle Daniel Komanya.
Oh yes. Ndio.
Wachawi kuanzia kesho waanze kuanguka kwa jina la Yesu.
Ndio.
Waliokuroga waanze kufa kuanzia kesho kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jana nilieleza nikasema kwa nini ibada ile tunaifanya Ijumaa.
Nikasema kwa sababu Ijumaa ndio wachawi huwa wanakaa vikao vyao, wanapangilia mambo yao. Kwa hiyo kesho, lini? Kesho Ijumaa, na sisi hapa kabla wao usiku hawajakaa vikao vyao, sisi tunawawahi.
Oh yes.
Naomba uliyeko hapa, wengine mkitoka tu hapa utapigiwa simu, adui yako anaumwa vibaya sana. Unapenda we, kuna mtu apige makofi, wewe ni mchawi ni? Usikute umekuja na ilizi umebanania kwenye kwapa hapo itaungua. Inua mkono juu, sema Bwana Yesu, naomba uniokoe.
Bwana Yesu, naomba uniokoe.
Kila anayenichezea popote alipo, sema radi ipige,
Kila anayenichezea popote alipo, ipige.
Uko tayari? Inua mikono yako juu. Raba. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Sema tena, Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Kupitia ibada hii niweze kufunguliwa, niweze kupona kwa jina la Yesu.
Kupitia ibada hii niweze kufunguliwa, niweze kupona kwa jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu, kupitia ibada hii.
Bwana Yesu, kupitia ibada hii.
Inua mikono yako juu. Simama huyo, msimamishe huyo hapa. Simama. Simama, inua mikono yako juu. Huyu ana majini 37 kwenye mwili wake. Inua mikono yako. Sasa hivi majini mlio ndani yake ninawaamuru kwa jina la Yesu, hamna nafasi. Ana majini 37 na usiku anampeleka makaburini. Haya, hamna nafasi, kimbia. Mwisho umefika. Mwisho umefika. Mwisho umefika. Majini yote anzeni kujipanga. Paki vitu vyenu. Paki vitu vyenu. Paki vitu vyenu. Hamna nafasi tena. Hamuna nafasi. Majini 37 usiku yanakutana naye. Na usiku kuna majini yanaingia, anafanya naye mapenzi. Naona yanafika, yanamfungua kabisa mapaja, anakutana naye. Huyu mwanamke hapa, haya majini yote nimeamuru kuanzia sasa, hamuna nafasi ya kukaa ndani ya mwili wake. Nimewaapisha na nimemwekea alama ya damu ya Yesu ya kwamba hamuna, piga kelele na piga nduru ukimbie. Majini yote nimewaapisha, piga nduru kimbia, piga nduru kimbia. Majini yote, majini yote, piga nduru kimbia, piga nduru enda. Majini yote 37 kutoka kwenye kiuno chake, kutoka kwenye kiuno chake, na waamuru kuanzia sasa, hamuna tena nafasi ya kumshika. Toka bio kwa jina la Yesu. Peleka pale mbele, inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu. Ongea kwa nguvu, sema Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Simama. Simama, weka mkono wako tumboni. Weka mkono wako tumboni. Wachawi hawataharibu uzao. Huyu mama nimeona mkono wa uchawi unataka kula mtoto. Nimeona majini yanataka kula uzao wake. Nimeona majini. Enyi majini, mmesikia sauti hii, hamutatakiwa kukaa tena kwenye mwili wa huyu mama. Anaitwa nani? Nisaidieni jina lake nikipata. Kwa jina la Yesu Kristo, majini huyu mtoto hamtabeba. Hamtabeba. Nimesema hilo ni tamko nimetamka. Ukikaa nyuma ya mtu unamshika vizuri, ili maana huyu mtu anataka kuua mtoto. Rapa shaka. Mpeleke pale kwa apostle pale. Mpeleke pale kwa apostle. Msaidie, msaidie, msaidie wewe mama yangu. Hizi ni nguvu za Mungu. Nikigusa tu mtu nguvu za Mungu ziko ndani. Msaidie vizuri. Wahudumu mnatakiwa muwe mmekula ugali mmeshiba.
Shika miguu.
Ugali na matembele imekaa vizuri mwilini. Saidia watu. Nimesema leo ni siku ya kazi. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie. Michezo niliyochezewa ya kichawi leo hii imalizike yote. Sema nang'oa wachawi. Sema tena nang'oa wachawi. Simama, simama binti, inua mikono yako juu. Kwa jina la Yesu, jini ulilomuoa huyu binti, jini uliyemuoa huyu binti, mtoe kwa kipochi. Jini aliyemuoa huyu binti, sasa hivi toka bio. Shakaraba, kwa jina la Yesu. Wahudumu mnakuwa wapi? Toka bio. Huyu anakombolewa. Hey, hey, unasubiri nini? Subiria nini? Kwa jina la Yesu. Kimbize pale kwa prophet, kimbize pale kwa nabii awekewe mkono. Inua mikono yako juu, kila mtu sema Bwana Yesu. Ongea kwa nguvu, sema Bwana Yesu. Siku ya leo. Unamwona huyu? Simama, simama. Hana nyota hata moja huyu, unamwona? Hana nyota hata moja huyu. Wapige magoti hapa. Hana nyota hata moja huyu hapa. Hana nyota, inua mikono yako juu. Hana nyota hata nini? Moja. Na hakuna anachofanya huyu hapa kinaenda. Nasema uongo? Unanisikia vizuri? Hakuna anachofanya kinafanya nini? Kinaenda. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Unaitwa nani? Emmanuel Makorabasha. Emmanuel, umewahi kufika Manyara? Eh? Hujawahi. Kuna mchawi Ona ameenda kwa mganga na mawe yakahesabika. Uchawi wa kuhesabu mawe ukafanyika, nyota yako ikafungwa.
Sawa sawa.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Unanielewa vizuri?
Nakusikia.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa ndio.
Wewe ni mtu wapi?
Mtu wa Singida.
Mtu wa Singida.
Ndio.
Nataka nikusaidie leo hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu amefunga nyota yako kwa nguvu za giza na uchawi uliofanyika umedidimizwa. Kila unachopanga kufanya huwa kinaharibika.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Kila unachopanga kufanya kinafanya nini? Kinaharibika. Unafunguliwa leo katika jina la Yesu. Toka, mwachilieni wachawi wa Singida. Wachawi wa Singida. Toka! Namtoa Singida huyu. Namtoa Singida. Hey, majini. Toka. Toka Singida. Toka Singida kwa damu ya Yesu. Hapa hamna wahudumu wa kiume. Toka Singida. Toka! Na mchomoa kutoka Singida, nyota yako naikoboa. Na komboa nyota yako. Na komboa nyota yako. Pigwa chia maisha yake. Pigwa chia maisha yake. Pigwa chia maisha yake huyu. Pigwa chia maisha yake. Nyota yake irudi haraka. Nyota yake irudi haraka. Nyota yake irudi haraka. Rudisha nyota hiyo. Rudisha nyota. Rudisha nyota. Rudisha nyota yake. Rudisha nyota. Peleka pale nabii amuombee. Peleka pale, kazi inaendelea. Inua mikono yako, sema leo hii. Unaongea kama umemeza ubuyu na uchawi huko mdomoni kwako. Inua mikono yako, sema leo hii.
Leo hii kila anayenifanyia michezo ya kichawi apigwe sambaratike.
Kila anayenifanyia michezo ya kichawi apigwe asambaratike. Ongea kwa nguvu, sema kila aliyenichezea apigwe asambaratike.
Kila anayenichezea apigwe sambaratike.
Unaitwa nani? Sasa hata ungeenda kwa mganga isije kusaidia. Unaelewa? Sasa wewe ulienda, haya ulipata nini? Eh?
Sijapata kitu.
Ilikusaidia nini ulivyoenda kwa mganga? Kwa sababu naona huyu nyota yake amepoteza kwa mganga wa kienyeji.
Kweli.
Unaelewa? Huyu alienda kwa mganga ili mganga amsaidie mambo yake yakae vizuri. Nasema uongo?
Kweli.
Alienda kwa mganga, mganga amsaidie, lakini alipoenda huyu kuna kitu aliacha kule kwa mganga, akafungwa nyota, alizungukwa. Leo nitakufungua katika jina la Yesu.
Amen. Kweli.
Unasikia vizuri?
Amin.
Wewe una mafanikio, kesho nunua mishumaa mitatu uje nayo hapa.
Amen.
Umeelewa?
Ndio.
Kesho nunua mishumaa mingapi?
Mitatu.
Mitatu uje nayo hapa. Kuna ibada nikufanyie.
Sawa.
Uchawi ule waliokutupia kwa sababu nyota yako imezimwa.
Ndio.
Nyota yako imefanya nini?
Mizimu.
Imezimwa na kukomboa leo. Kwa jina la Yesu. Funguliwa. Nenda pale mtumishi wa Mungu. Inua mikono yako sema, "Eh Bwana Yesu." Ongea kwa sauti. Unaitwa nani?
Bora.
Simama basi Spola. Inua mikono yako. Nisikilize Spola nikwambie.
Ndio.
Mungu akusaidie. Na Mungu akusaidie kweli. Kwa sababu familia yako hakuna ndoa itaingia.
Ndio.
Familia yako hakuna ndoa itafanyaje?
Itakayo.
Itaingia. Mama yako hata piga kelele. Skola aliolewa. Hiki ninachokiongea ndicho wachawi walichosema. Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Ndio.
Mimi sijui, lakini sioni any serious relationship. Sioni mahusiano yoyote yanayoeleweka kwako.
Ni kweli.
Unanielewa?
Ndio.
Sioni mahusiano yoyote yanayoeleweka wapi? Kwako. Zaidi sana naona wote wanaokuja ni wale wanapenda uzuri wako. Kwa hiyo wanataka wapate kitu kidogo. Lakini hakuna anayekuja kwako yuko serious. Mimi sijui. Vipi?
Nisaidie baba.
Familia yake huyu Mungu amsaidie. Anasali, unasali hapa?
Hapana.
Ndio siku yako ya kwanza?
Ndio.
Mungu amsaidie huyu. Kwa sababu hakuna ndoa itaingia kwenu. Na wewe wachawi, ninaona kuna mwanaume mmoja uliachanaga naye na mliachana kwa vita. Unanisikia vizuri?
Ndio.
Naona ameenda kwa waganga wa kienyeji, alipeleka jina lako kule. Unanisikiza?
Ndio.
Amefunga, hakuna mtu mzuri ataingia kwako. Ndio maana kila mtu anayekuja, mwingine unaona kabisa anaeleweka, lakini ghafla anabadilika.
Ni kweli.
Unasikiza vizuri?
Ndio.
Unaona kabisa mtu anakuja kwako, unaona anakuwa vizuri, lakini ghafla tu yule mtu anabadilika, anaanza kuwa tofauti. Mpaka unashangaa nini kimetokea? Mbona tulikuwa tunaenda vizuri? Ghafla yule mtu anafanya nini? Amebadilika. Na hiki ndicho ulichofanyiwa. Lakini Mungu anachosema kwa jina la Yesu Kristo, anaenda kukomboa na nyota yako ya ndoa inarudi.
Amina.
Nitakuombea. Na kuna ibada unastahili kufanya, ibada ya kurudisha nyota ya ndoa, maana tayari ilishazikwa.
Ndio.
Unanifuata?
Ndio.
Tayari ilishafanyaje? Ilishazikwa. Nyota ya ndoa ilishazikwa.
Wachawi walishaifukia. Huna kabisa. Unatamani uwe na kamtu tu fulani hivi kaikwambia baby asubuhi I love you, I love you too, sweetie, sweetie, lakini upate hata hako. Unapata wakora, majambazi, wezi, wajinga ambao hawaeleweki. Lakini nyota yako inarudi katika jina la Yesu. Bwana akurudishie. Nakemea kila uchawi unaopambana na wewe. Napiga hiyo madhabahu ya giza. Achia maisha ya Skola. Toka nje, mwachie haraka. Ewe jini ambaye umefunga ndoa na Skola, sogeza hapa mbele. Sogeza hapa chini, umefunga ndoa na Skola. Pigwa, mwachie haraka, beba, peleka kule mbele. Peleka mbele, nabii akapiga hiyo kazi. Ana majini huyo binti amefunga ndoa naye. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie. Simama. Unaitwa nani?
Timotheo.
Timotheo. Huna nyota hata moja.
Kweli.
Huna nyota hata moja. Timo, huna nyota hata hiyo?
Naam. Hata moja.
Huna. Kila mmoja inua mikono yako juu. Timo, huna nyota hata moja.
Hata moja.
Unatoka Masama.
Natokea Masama.
Unafanya shughuli gani Timo?
Napanda mlima.
Naam?
Mpanda mlima Kilimanjaro.
Panda mlima gani? Ndio kazi yako.
Ndio kazi yangu.
Okay, unalipwa ngapi?
Nalipwa 200,000 3 kwa wiki, ndio.
Ukipandisha mtu.
Ndio. Nikienda kazi wiki moja 300,000 2 mpaka 500,000, lakini sina mafanikio.
Huwezi kuwa na mafanikio kwa sababu nyota yako imebebwa. Unasikia?
Ndio mtumishi.
Nitakupa nafasi ibada ikiisha. Kuna maelekezo nikupe. Toka, mwachie haraka kwa jina la Yesu. Ibada ikiisha nitakupa maelekezo. Inua mikono yako kila mtu juu. Sema Bwana Yesu nisaidie. Sema tena Bwana Yesu nisaidie. Mwinue huyu. Toka majini kwa jina Yesu. Muinue, muinue, hudumu beba huyo. Tayari mapepo. Pigwa, toka nje. Toka chini. Toka chini. Toka chini, beba huyo. Toka chini. Toka chini, achia. Toka chini, achia haraka. Toka chini, achia haraka huyo. Enyi majini, mwachie huyu mama. Enyi majini, achia huyu mama. Enyi majini, achia huyu mama. Saidieni. Wahudumu mko wapi? Enyi majini, achia huyu mama. Achia huyu mama hapa. Enyi majini, toka. Beba huyo. Peleka mbele, moto unapita. Toka majini. Mnasubiria nini hapa? Mnasubiri nini? Huyu mama ana majini mengi sana. Huyu mama alafu amemweka nyuma ya mlango. Kuna mchawi amemweka nyuma ya mlango wake. Majini, toka. Unasubiri nini? Wewe unasubiri nini? Beba huyo. Kimbiza kule mbele. Unasubiri nini hapa? Rakapashaka. Habari yako mama?
Nzuri.
Unaitwa mama nani?
Na
Wachawi wamekufanyia nini? Wamekupiga na stroke?
ndio, ndio,
Eh? Wachawi wamekupiga na stroke kwa sababu naona umepigwa na uchawi wa stroke.
ndio, ndio.
Umepigwa na uchawi wa stroke. Pona kwa jina la Yesu. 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 Natangaza kuanzia sasa. Bwana Mungu aondoe kila ganzi. Kila ganzi iondoke. Kila ganzi iondoke. Kila ganzi iondoke. Pona kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Funguka kuanzia sasa. Funguka kuanzia sasa. Funguka kuanzia sasa. Na kuondolea kivuli cha mauti. Huyu mama amemrushia mauti. Jini la mauti. Jini la mauti. Jini la mauti. Jini la mauti. Toka chini. Toka chini.
Sitoki!
Ehe.
Sitoki!
Kwa nini?
Sitoki!
Ehe.
Sitoki!
Hautoki.
Nimesema!
Ehe. Kwa nini?
Sitoki!
Kwa sababu gani?
Sitoki nimesema!
Nipe sababu sasa. Na mimi nasema unatoka.
Sitoki! Sijatimiza!
Unatoka.
Sijatimiza!
Haujatimiza nini?
Sijatimiza wajibu wangu!
Ehe, umepewa wajibu gani? Nipe wajibu wako.
Nimwangamize!
Umwangamize. Umwambie umwangamize. Nani amekutuma? Nani amekutuma? Taja jina. Nani amekutuma? Nani amekutuma?
Mikidadi!
Eh?
Mikidadi!
Mikidadi. Mikidadi ndio nani? Ehe. Amekutuma. Haya, rudi kwa Mikidadi kauwe huko. Toka nje kwa jina Yesu. Toka nje kwa jina Yesu. Toka nje, rudi kwa aliyekutuma. Peleka kule jini hiyo. Peleka kule, inua mikono yako juu. Inua mikono juu. Watu huku mbona mmekaa kama mmerogwa sana hizi? Inua mikono juu. Mmekaa kama mnaomba nauli.
Inua mikono juu, sema Bwana Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Au hadi wale kule nje, omba sema Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Sema tena Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Wewe huyo mtoto hautajifungua. Simama. Wachawi wanataka kuchukua damu ya kafara. Mwangapi?
Wanne.
Wachawi wanataka kuchukua kafara huyu mtoto. Na hata kuna ndoto zinakufuataga sio nzuri. Bandika mikono. Kila mtu inua mikono yako, sema Bwana Yesu, natangaza siku ya leo hakuna tatizo la kichawi litakalodumu kwangu.
Siku ya leo hakuna tatizo la kichawi
Toka nje kwa jina la Yesu Kristo. Nakemea enyi majini mnaomfuatilia usiku wa manane huyu, mnakutana naye katika ndoto na mnafanya mapenzi na huyu binti. Toka nje, navunja hilo agano na patano lenu. Toka nje, patano linavunjika leo. Patano linavunjika leo. Patano linavunjika leo. Patano, maagano yote na kuzimu. Pigwa toka nje. Pigwa toka nje. Peleka kule mbele. Peleka mbele kule, kazi inaendelea. Kimbia mbele kule. Kimbia mbele kule. Inua mikono yako juu kila mtu. Inua mikono juu kila mtu, sema Bwana Yesu, natangaza kuanzia leo.
Bwana Yesu, natangaza kuanzia leo.
Inua mikono, sema Bwana Yesu, natangaza siku ya leo, kila aliyenifunga na nguvu za kichawi.
Bwana Yesu, natangaza siku ya leo, kila aliyenifunga na nguvu za kichawi.
Mama, familia yako yote imefungwa.
Ni kweli.
Familia yako yote imefanyaje mama?
Imefungwa.
Imefungwa.
Ni kweli.
Familia yako yote imefungwa.
Ni kweli nabii.
Hauna, kila unapotegemea msaada hakuna. Unaelewa vizuri? Watoto wako wachawi wamewawekea jiwe zito. Watoto wako wachawi wamewawekea jiwe zito sana, ambalo hakuna hata mtoto huyu mmoja ambaye unasema huyu ni afadhali kuliko mwingine.
Ni kweli. Ni kweli.
Unaelewa mama?
Ni kweli kabisa.
Familia yako imefanywa michezo ya kichawi.
Ndiyo.
Mumefungwa, mumezuiwa, watoto wako wamezuiwa kufanikiwa.
Ni kweli.
Unaomba sana kwa ajili yao, lakini hakuna kitu.
Ndiyo. Ni kweli.
Unaelewa mama?
Ni kweli nabii.
Lakini aliyekufunga wewe sio mtu wa mbali.
Ndiyo.
Unaelewa? Sio mtu wa nini?
Wa mbali.
Unakaa wapi?
Nakaa hapa Bomang'ombe.
Sehemu gani?
Half London. Lakini nilikuwa nakaa Moshi nikahamia Half London.
Hapo unapokaa umepanga.
Ndiyo.
Kuna vita naiona ambayo inapiga familia yako.
Ndiyo.
Unaelewa vizuri?
Ndiyo.
Kuna vita naiona ambayo imepiga nini?
Familia.
Familia yako.
Ni kweli.
Unaelewa vizuri?
Ndiyo.
Kuna vita naiona imepiga familia yako. Mama, simama nikwambie kitu. Umewahi kuwa na vita na mtu kama kuhusu mambo ya maeneo?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kuna mtu umewahi kuwa na vita naye kuhusiana na eneo?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kwa sababu ninaona mtu anakuinulia uchawi, naona unapigwa na nguvu za uchawi na mtu.
Ndio.
Naelewa vizuri?
Ndio.
Wakati umekaa hapo mimi nimeona jeneza ndio imekaa. Sioni wewe. Naona ni jeneza. Na ninaona mtu huyo mtu anayefanya hivi vita ni mtu ambaye ulikuwa na vita naye kuhusiana na mambo ya eneo.
Na mtu hapa tunapokaa alikuja kuchukua eneo langu, wazee akaniambia nimwachie hatua moja.
Ali?
Kuna hapo tuliponunua, kuna baba alikuja akanunua sehemu yangu. Aliponunua sehemu nyingine sasa ile akagombania hatua moja, wazee akaniambia nimwachie, mimi nikamwachia. Lakini tulilumbana sana.
Basi michezo ya kichawi imefanyika. Umeelewa vizuri?
Amina.
Kuna mchezo wa kichawi ambao umefanya nini?
Umefanyika.
Umefanyika na huyu mtu, kwa sababu ninaona uchawi, huyu mtu amechukua jina lako alafu ameenda kuzika makaburini.
Amina.
Na amepanga hilo eneo utaliacha mwenyewe. Naona anaapa, anasema huyu mtu ataondoka mwenyewe hapa. Unanielewa?
Amina.
Maana tangu unaona tangu hiyo eneo umekaa kwa muda gani hapo?
Nimenunua 2014.
2014.
Ndio.
Kwa sababu tangu umeingia hapo umekuwa na vita nyingi sana.
Sana.
Umekuwa na vita nyingi sana.
Nyingi sana. Sana.
Na walipanga kumaliza, lakini Mungu atakusaidia.
Amina baba.
Usiogope.
Amina baba.
Ulionana na mtumishi wa Mungu?
Aliniambia nimpe namba za simu, nikampa namba zangu lakini sina.
Basi leo hakikisha unaona naye akupe maelekezo. Kuna ibada inatakiwa ifanyike pale nyumbani kwako.
Sawa baba. Sawa baba.
Uchawi uondoke.
Amina baba.
Nimekuombea mamangu mabaya yote na uchawi wa kuachilie. Nimekuombea katika jina la Yesu mabaya yote ya kuachilie na nyota yako ing'ae katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu kila mtu. Simama mama. Unaitwa nani? Naam. Sogea hivi kidogo Fatuma. Unatokea wapi?
Natokea Rundugai.
Mungu akutendee nini? Mungu akusaidie nini?
Nisaidie shida yangu ninayo ya familia yangu.
Familia ina shida gani?
Hatuelewani na watoto.
Na watoto?
Ndio.
Au elewani nao? Kwa muda gani?
Kwa muda mrefu tu. Kwa muda mrefu.
Tangu lini?
Huu ni mwaka wa 4.
Mwaka wa 4.
Ndio.
Hamuelewani wewe na watoto?
Naelewana na mmoja tu.
Mzee yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Nyumbani ni wapi?
Rundugai. Rundugai.
Rundugai ndo wapi?
Uko chini.
Kuna mtoto yuko Manyara?
Hapana.
Ndundugai. Nimekufungua kuanzia sasa. Sikiliza, kuna uchawi umetaka kusambaratisha familia yako.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Na aliyekufanyia hivi ni mtu kabisa ambaye haitaki mema.
Ndio.
Familia yako yote nyota zenu zinatumika.
Ndio.
Kwa sababu mkiwa pamoja mtafanikiwa.
Ndio.
Kwa uchawi ule pale unachofanya ni kwamba hamtakiwi kuwa pamoja.
Ndio. Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Inua mikono yako kila mtu, sema Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Simama. Nataka nikubariki kwa sababu una vita kubwa sana. Na hii vita peke yako hautaweza. Na naona moyo wako umechoka. Inafika mahali unatamani Mungu kuna mambo akutendee. Lakini unaona ni kama inachelewa kwa namna ambavyo umekuwa ukiumia moyoni.
Kweli. Ndio.
Naona unaumia sana. Mapito unayopitia ni mazito.
Kweli.
Watu wengine uwezo ukawaeleza, wakikuona wanaona una amani.
Kweli.
Mungu ananionyesha, anasema huyu mama unamuona hapa anaona amani, lakini moyo wake hana amani hata kidogo.
Kweli.
Watu wakikuona una furaha una nini, unajaribu kuficha ulichonacho wasione. Unajitahidi, naona mtu unajitahidi sana kuficha machungu ulionayo.
Kweli.
Umejitahidi kwa muda mrefu kuyaficha machungu ulionayo, watu wengine wasione.
Kweli.
Inafika mahali unamuuliza Mungu, mbona ni kama umenitupa?
Kweli.
Mbona kama hauoni kile ninachopitia?
Kweli.
Roho wa Mungu ananiambia amekukumbuka.
Amen.
Hautalia tena. Machozi unayoyatoa sasa hivi hutawahi kuyatoa tena.
Amen.
Ni mtu ambaye umefungwa sana, lakini ninachoona vita yako haitoki mbali. Vita yako inatokea karibu, na ni watu waliapa kukumaliza. Roho wa Mungu ananiambia nikwambie, amenileta hapa nikupe majibu yako.
Amina mtumishi. Amina mtumishi.
Na majibu yatakayotokea this time yataenda kunyamazisha kilio chako chote.
Amina.
Kuna mtu anafanya vita na wewe. Naomba ili nitaonana na yule baba pale leo, ibada ikisha tu muone.
Ndio. Sawa.
Alafu kuna maelekezo nitamwambia kwa ajili yako upate msaada kwa haraka.
Sawa. Amen.
Kuna ibada unatakiwa ufanye ili ukombolewe, sawa?
Asante. Asante.
Mungu akufanikishe. Inua mikono yako juu kila mmoja. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ongea kwa nguvu, sema Bwana Yesu, naomba unisaidie kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, naomba unisaidie kwa jina la Yesu.
Sema tena Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Unaitwa nani? Unaitwa nani? Mzee wako yuko wapi? Simama, simama mama, eh?
Tumetengana.
Kwa nini?
Sijajua.
Eh?
Sijajua.
Hujajua?
Ndio.
Wewe hujui kwa nini mmetengana?
Ndio.
Eh? Uoni kama kuna kitu umerushiwa? Nenda pale kwa mtu wa Mungu. Inua mikono yako mahali popote ulipo, sema Bwana Yesu, kuanzia leo natangaza kila michezo ya kichawi niliyofanyiwa, sema irudi kwa aliyeituma.
kuanzia leo natangaza kila michezo ya kichawi niliyofanyiwa irudi kwa aliyeituma.
Mweka hapo mtu wa Mungu muombe. Inua mikono yako juu. Simama pale ulipo. Simama. Simama. Rapa shokota rama. Nimejitahidi kwenda na muda. Eh? Kesho. Inua mikono yako juu. Baba, yule baba pale. Yule baba pale. Umemwona wewe huyo huyo? Njoo mzee.
Hiyo mikono sio yako. Njoo tu, njoo, njoo. Njoo tu na viatu vyako. Hii mikono sio yako mzee wangu. Hii mikono sio yako.
Ndio.
Sio yako. Ndio maana hamna kitu kwenye hiyo mikono yako ambacho unashika kikakaa.
Ndio. Sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Hii mikono kuna mahali inatumika kufanya kazi.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Kuna mahali inafanya nini?
Inatumika.
Hii mikono yako kuna sehemu inatumika kufanya kazi.
Ndio.
Uko around this place? Uko maeneo haya?
Hapana, niko Masama.
Unatokea Masama?
Ndio.
Nitakupa neema. Ibada ikiisha.
Ndio.
Dakika kadhaa kuna maneno mtu wa Mungu atakwambia.
Sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Kwa sababu nimeona una shida kubwa sana ambayo unahitaji msaada wa haraka.
Asante.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Mungu akubariki. Inua mikono yako juu kila mmoja, sema Bwana Yesu, ninaomba.
Ninaomba.